Wozolo. Wacha tutembee namna hii tuone leo kwenye hii live tuko na lipi. What do we have, eh? So ngoma iko mahali kunaitwa Dison, barabara ni ya A27 Ubelgiji. Tunaenda mahali kunaitwa Liege kunywa mafuta, alafu tuelekee Uholanzi, maeneo ya Apeldoorn, Apeldoorn ukipenda. Mundu tayo yake amwitaga kamundu. Sasa huyu sijui ataingia nimpishe ama ako hapa tu kuniletea kiungulia Eloi Eloi. Wacha nimpanulie, manake nyuma hakuna gari ndogo inayokuja ili aweze kujoin barabara. I hope ako empty, aende akiendaga. Na kama ako na mzigo aniache tu niende, manake hapa tutasumbuana. Very nice, very nice. So tushampanulia, wacha tuingie lane ya slow moving vehicles, eh? Namna hiyo. Wale ambao wako na tududu sasa wanaweza toka kushoto kwangu wakiendaga. Barabara zigizaga. 20 kilometers to the destination, not to the destination but to the waypoint, eh? Waypoint A. Tusimame mahali, tujaze mafuta, tujaze AdBlue, alafu tupige kilomita zingine 217 kuelekea Uholanzi, Apeldoorn. Ngigakorwo kĩaria ciakwa nĩũkamenya atĩ niĩ ndiathiĩte rũĩ Maithinga. Aro! I was not for river for Ithinga. Okoinia njũĩ. Brussels, Maastricht na Liege, hiyo ndo barabara inakupeleka mle. Brussels, ukipenda Brussels, capital city ya Ubelgiji. Maastricht hiyo ni town nyingine na Liege ni town nyingine. Kwani gari iko speed ya ngapi? Mbona nasikia mpaka inanivuta ikipiga kona? Ah, niko 88. Na ni vinyoka nyoka. Nashangaa mbona ngoma inanivuta. Alafu barabara iko na very multiple bends humu na mle.
After 900 meters, turn slightly left, in the direction of Ormond.
Ahen, you pen. Kama kuna barabara najuaga iko na milima hatari hatari ni barabara ya A60, A27 Belgium kushika A60 Germany. Hey! Ah, hii nayo inakuwaga na milima. Ngoma linapanda mpaka speed ya 45. Eh? Ukiwa na mzigo. Hiyo inakuonyesha kwamba nini na hii, nini na hii.
Slightly left.
So hapa tunashika hii barabara ya kuelekea Brussels, eh? Ni huko huko nai. Nini na hii, nini na hii.
Please follow the route for 17 kilometers.
Hii barabara inakuwaga na manyoka ise. Ai! Si manyoka, si milima, si madauni. Hii ni nzuri ya kutoa mtu ushamba kama uko na makobwe kwa macho. Atiwe ni mgeni wa jiji. Ah, hii utakuwa unaendesha kama unaumauma ulimi tu. Inakwambia kaze na yue ngokwe hii no koloma loleme. Kafakwe. Aro! Uya mwitaga kamundu tokuina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ ngĩgakorwo kĩaria ciakwa. Trucking is the game, wozolo. Martin Tetu, tuma euros kwa Sifuna paybill. By the way, paybill ya Sifuna ni gani? Naweza changa hata 10 bob angalau nisemage iwapo atabahatika kuwa rais, mchango wangu ulimwezesha kuwa rais. Aro. Brussels 117 kilometers, Liege 24 kilometers and Havre 4 kilometers. So mimi naenda Liege, kilomita 16 kutoka hapa.
Niende kwa IDS gas station nikakunywe magede. Nikakunywe magede. Kamundu tukuina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ gĩgakorwo kĩaria ciakwa. Eh? Inaitagwa Ubelgiji A27. Barabara iko na madauni, iko na milima, iko na a lot of construction humu na mle. But anyway, it is the way it is, eh? Angalia watu venye wanaishi maeneo ya kituristi. Eh? Watu wamejenga kituristi, manyumba nyumba ukipata iko na hiyo kala hata bila kuuliza unajua kabisa mwenye ako hapo ni mtu ametulia. Like hiyo kala tu inakwambia ni ya mtu mwenye ametulia. Yaani kala kama ya ruracio ya Shalin. Ni chocolate ama inaitwa aje? Hiyo kala ilikuwa ya Shalin inaitwaje? Ni chocolate ama ni indigo hiyo sasa. Sasa hapa naona ni kuna ma construction. Aha. Sijasema tunatuma pesa ya Sifuna, msianze kujifanya ati sasa nyinyi wajanja wa mtaa. I'm also a sharp boy. If I need Sifuna's paybill number najua kwenye nitaipata. So hii kierere ya kuniandikia ma paybill number hapa hivi, mumegonga pasipo, mumegonga pasipo. You can try again another day or you can try again elsewhere. Sawa? Mambo ya kuja kujifanya sasa wewe ndio uko na paybill number angadoe. Sijasema ati nimeitisha paybill number. Na sijasema ati nyinyi ndio mtaniambia ile siku nitatuma. So kierere tulieni. Najua mko na usharp. Najua nyinyi ni sharp boys and sharp girls na mnahitaji pesa mno. Lakini tatizo ni kwamba hiyo pesa mnayohitaji haitoki kwangu. So maybe mnaweza tafuta penye inaweza kuwa inatoka. Otherwise hapa kwangu vaikendo, vaikendo. Hili ni shamba la mawe. Wozoloo is a garden of stones. Ni shamba la mawe. Aro yumwema. Mwema. Tunataka kuona dashboard. Ningekuwa niko na Ray-Ban Meta Glass ningekuwa nawaonyesha. Kwa sasa siwezi kuwa niko kwenye barabara, niko live alafu nashikashika simu nikionyesha dashboard. Wewe kama ukijua gari inatembea, that is what matters, eh? Mambo ya dashboard, dashboard unataka kuiona uifanyie nini? Itakusaidiaje? Onyi tulia, onyi tulia. Bambika na chenye kina flow. Acha kuja kuleta prescription yako hapa. Yu mwema kwangu. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Hey, yu mwema kwangu. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Merci. Yeye anakwambia thank you for observing the guidelines set behind there. Mle. Hey, hey. Naona mbele kuna 23 minutes delay jamani, ni za nini hizo delay? Wapi kuna jam jamani? Asubuhi yote. Ama ni mchana? Ah. Kantana wa Marori. Good morning. Sit down. Welcome. Bismillah.
Love it. Thank you. Mnaenda wapi? Naenda Netherlands kutoka Germany, but napitia Belgium, eh? So actually Belgium napitia tu kunywa mafuta. Hakuna kitu ingine nafanya hapa Belgium. Yeah, Ditigne. So hapa kuna restaurant inakuwaga iko juu ya barabara. The restaurant flies over the barabara. Unaona hiyo building ya reddish reddish hiyo? Sasa hiyo ni restaurant. Wako na akina McDonald's hapo ndani, wako na Airways. Unakula ukiangalia magari juu, magari chini, humna mle. Very nice, very nice. Ah, wawiza. The last time nilikuwa kwa hii barabara upande wa Germany, walinipiga kamera ya violation ya speed, wakanicharge €30. Mahali penye nilikuwa nafaa kuwa speed ya 80, walinitandika nikiwa 87 manugu. Wakatoa tolerance yenye walitoa, wakanipiga €30. Sasa leo niko rada mbaya, niko rada mbaya, hawezi nipata tena. Ah, you cannot hit me twice. Why? So hapa kuna kuwaga kina kijam. And it is good tuanze kuwekea hazard lights kuonyesha kwamba hapa tunaenda taratibu.
Take the second lane on the left. Then, after 5 kilometers, take the exit 34 in the direction of Luxembourg.
So when there is a change of flow of the traffic, unawekaga what we call emergency blinkers ama hazard. Kwa mfano hapo ulikuwa unatembea speed ya 80 vizuri, alafu ghafla kumetokea jam kubwa, unawekea emergency blinkers kumaanisha kwamba the flow of the traffic imechange. Na hapa kuna delay ya good 10 minutes kulingana venye inanionyesha hapa. He, jamani, asubuhi asubuhi naanza na majam, mambo gani haya? Ni mahuich those, ni those why. Ni which those. Wewe. 4 kilometers of kung'ang'ania hii jam. So hii barabara inatupeleka to the ring ya Brussels. Ukiangalia hapo hivyo, hiyo inakuonyeshaje? E40 to Brussels, E42 to Namur, E313 to Anvers, E25 to Luxembourg. Eh? Basi mimi penye naenda ni place inaitwa Liège na Maastricht. Maastricht of course iko Netherlands. So hiyo itakuwa ni E25 Liège. But sasa kabla sijashika hiyo barabara, itabidi kwanza niende all the way Kilomita 4 mbele ni kunywa mafuta, alafu sasa nirudi ndo nishike barabara ya kwenda Liege Maastricht. Ngoma inaenda Apeldoorn, Netherlands, huko ndo destination. Mama yangu, angalia flow traffic venye kameshika. Acha niwazumie uone hiyo jam venye imeenda. Angalia huko mpaka huko juu milimani. Unaona kwenye imeenda huko kote. Mama yangu. Ni mbaya. Is bad bad. Na mbona mnahepa hii lane? Siri ni gani? Nataka tu kujua siri ni gani? Mbona wanahepa hii lane? Siri ni gani? Mniambie ndo hata mimi nihepe. Mbona mnahepa hii lane? Siri ni gani wadau? Why are you kuhepering this lane? Ah. Kumbe kuna gari zinaingia kule alafu nafaa niende straight. Ah, nimejua pia mimi nafaa nitoke hii lane niingie hii lane, hizi lane mbili manake naenda place inaitwa Anvers. So hii lane ya nje ni ya wenye wana exit. Asante sana baba. Thank you. Amenikanyagia, amenipanulia. Wacha nimpige double blinkers mara mbili tatu ya kumwambia shukran gadhe. Very nice. Wallahi hii jam yote. Kai. Ni which those? Wozolo hapo tako ikikataa utafanya nini na hiyo jam imeshika kushika? Ah, inaga ngori, unaendesha tu mpaka penye utapata parking nzuri and then after umefika penye unaenda una print karatasi kuelezea mbona umepitisha muda wa kuendesha. So utasema nilikuwa niko barabara A25 ama maybe E42 na kulikuwa kuna jam na hukupata parking safe, that's why uka drive for extra 10 minutes, 5 minutes, 30 minutes. Unaandika jina yako, unaandika signature na tarehe, na hiyo inakuwa imekuondoa kwenye ngori jo, imekuondoa kwenye ngori jo, inakuondoa kwenye ngori jo. Brussels, Ubelgiji. Hiyo ndio inakuanga Parliament ya European Union, inakuanga iko based in Brussels, Belgium, eh? The European Union Parliamentary Council ama Parliamentary whatever. Wanakuaga wako mle Brussels. Maituni na wathi wathi wa utao onana taiwe ni mwaituni munini mbei ya keti mwana mautani wala nzia maituni na wathi wathi wa utao olana taiwe ni mwaituni munini yeketi mwana. Wozolo, Wozolo unawakilisha vizuri mno, shukran. Humu na mle kwa mpigo. Hongera, shukran Bwana Evans Kiptoo Junior. Magneto Cheru una dance tu, si ndio? Humu na mle kwa mpigo. Woza, woza, uha, opemberichi. Follower anniversary. Ah, weshapiga mwaka mmoja wa kufollow nini? Huku kwetu kutakuwa hivi lini bana? Tukifika ni Singapore ama ni synagogue? Kwenye tunaenda kunaitwaje? Tukifika sinagogi. Mle, mle tuendamo mle. Twathina muno kwito mubakana toi makatutea masetwa ambeye kabato thene tutelete kuathimwa muna muthia tuone thina kava tuone thina. Ah, Ngai. Ni rahisi kwa ngamila. Ati Wozoloo watching live from Ngobo, Meru, Kenya. Nkubu. Ni Nkubu ama ni Ngobo? Ngelekano ya sindano. Ate Lunathi kivila ni sya kuvoya na nyikale nisuvite nikalike mautatwani. Ii. Muse Ulunathi kivila ni sya kuvoya na nyikale nisuvite nikalike mautatwani. Ni kawaida. Niwaminie ngelekano ya undu watatiwe ni Satani ivinda ya tene. Osa vinya. Ah, niwatatiwe. Osa vinya. Kutatwa ni kawaida. Niwaminie ngelekano ya undu watatiwe ni Satani ivinda ya tene. Osa vinya. Ah, osa vinya. No iwe ithe wakwa. Na nĩwangwina. Na nĩwangwina. Na nĩwangwina. Na nĩwangwina. Na nĩwangwina. Nĩngwina. Nĩngwina. Ah. Ũka vaa mwana wa kĩveti ũmbe ata yu. Nĩ nai, nĩ nai. Ni mbaya. Ah, nĩwangwina. Na nĩwangwina. Na nĩwangwina. Collins Kibuthi, Wozoloo Collins from Kenya in Dagoretti. Woza, wishing you good journey, David Kibe, Danny Kibe. Dashman, pande gani hapo kiongozi ama ni maeneo ya Hastal, eh? Ubelgiji. Simon Kenya, Wozoloo, Wozoloo, Wozoloo. Mohamed Borkotoyo. Hey, Bokortoyo. Hayo ria, fiantae. Kuruai.
Hapa lazima tukonde, barabara zinakuwa mbili. In the next 500 meters ahead, barabara is narrowing to the right. Kazi gani? Sasa hapa ni kuomba wanipanulie. Haye, munipanulie niingie tafadhali. You kupanulia me, I enter, okay? Very nice, very nice. You are kupanua ring, I am kuingia ring. Na tusisumbuane tafadhali. Tukisema tupanuliwe, tupanuliwe, tusisumbuane. We don't disturb each one another, okay? Yes, we don't disturbing. You kupanua ring, I am kuingia ring. Chause degrade 1 kilometer ahead. Caution, eh? So hapa hivi nafaa kuingia to the right. What am I gonna do? Naweza anza kuweka maindicator. Wakitaka wapanue, wasipotaka wakae. Asante. Yule amenipanulia, lakini kuna mwingine ameweka kishipa hapa. So asante sana, amenipanulia naona. Very nice, very nice. Mkikuwa vijana wazuri hivyo barabarani, si hata mtabarikiwa bure. Very nice. Wacha nimpige blinkers, amenipanulia huyo. Very nice. So mimi niko kwenye lane nzuri. In the next 1 kilometers I'll be exiting to the right. So nikiwa kwenye ile lane naona niko salama yangu. I'm in the salama of mine, niko salama yangu. Titus Mwangi, sawa wametii. Woza woza, niambie mzee baba, kwema. Watu wanakuwa na magari zingine wazimu. Hiyo ni gari gani? Hiyo ni Volkswagen Beetle. Ngoma ya kitambo mno hiyo, gari ya kitambo mno hiyo. Chagua Volkswagen Beetle. Beetle i30 kama sijakosea. Faisal A. Mohamed, Wozolo Sefjani, I'm from Nairobi. Sawa sawa Faisal Amo.
Take the second lane from the right. Then, after 900 meters, take the exit 34. In the direction of Herme. Then, turn right.
Aradunga. Ololoyo. Sobadoi. Oradongani. Umunamle. Watching from Kirinyaga Mwea. Elifaze Fantas. Patrick Kipkemboi, sawa wametii, Woza. Paul Caston, Wozolo. Huko kwenu Europe, Sambladia. Ray Alpaj, Alpan, Team Wozolo to the world, Woza. Gilberto da Silva, hi Martin, hi to you, Wozolo. Shylock 1950, ala, mko na majina ajab. Shylock 1950 ni which? Wozolo, how are you doing? Honorable Cheruiyot B. I'm doing good. Boyo. Hii inakaa Thika Road. Kings Kingori, Sabaki Bridge, niko live, Woza. Manyonyo Siku Zombo, Taitazo Ititu. James Hili, watching from Nyeri, Tetu. Allah. Wozolo na kuona tu live hapa Karen chini ya mti, nimetega Hakaitani. Godwin Onguso. Dennis Muhono unasema Isibania boda tupo ndani ya timu Wozolo. Woza. Chokora Chox last unasema safe journey Buda. Machokora wote wako on. Woza woza.
Huwa nakufuata mtandaoni. You are doing good job, brother. Thank you. Wozoloo watching from Walamamba. Hiyo ni Tana River County. Rechichnia. Angalau kaleni ketu kamefunguka. Very nice, very nice. In the next 280 meters tuna exit, tunatoka kwa hii barabara. Tunaenda mahali kwa gas station inaitwa IDS, ukipenda International Diesel Service Stations. Hiyo inakuwaga ni self service kuzombo. Nyitana guoko rugamia wega nĩguo nyone mbere. So nafaa kuondoka hapa, lakini huyu hajanipanulia vizuri. Amepanua, very nice. So I can exit na niende mle. Ni wega Mwathani werire Samueli tũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha.
Take the exit 34. Then, turn right.
Nĩ wega Mwathani
Take the right lane. Then, after 200 meters, turn right.
werire Samueli tũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha.
Then, take the second right. Turn right, then, take the second right.
Ten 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 tereren. Ten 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 ten. Ten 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 ten. Tarirariraren. So nafaa kukuja hapa hivi kwa hii gas station kwa jina IDS, International Diesel Service, eh?
Turn right, then immediately, turn right.
So hapo unafaa kuingilia wapi? Mbona hata sielewi.
Turn right, then immediately, turn left.
Ah. So nimeingia na upande wa kutokea.
After 300 meters, at the roundabout take the third exit.
So itabidi nipige U-turn hapa. So hapa penye niko nafaa ningeingia kama na, so what I'm gonna do, tapiga U-turn hapa hapa, alafu niangalilishe mle, niingilie kwa kutokea ama nitokee kwa kuingilia.
Turn left, then immediately, take the second right.
Which one of the following is the characteristics of the abnormal consequences, eh? Eh. So alafu tunarudi sasa. So tunakunywa pump number 2.
Passing waypoint.
Pam, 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 pam. So tukiwa hapo, weka other activities, weka parking brake, weka ngoma neutral, alafu inabidi tushuke tukaweke mafuta. So sijui niwashukisha ama niwaache mkiwa hapa hivi, mnataka aje? Hebu comment hapo, nishuke nikate ile live nikuje baadaye ama niwaache tu mkiwa mna which one? Haraka haraka muandike mnatakaje, niwaache mkiteseka ama niwakatanishe mshuke, tupatane baadaye. So kwa vile muongee, wacha nishuke, nitakuja baadaye.